Siku zote Waswahili tunasema kwamba damu ni nzito kuliko maji, na hii imethibitishwa baada ya stori ambazo zimeanza kuongeleka toka siku ya jana, ambapo akaunti ya marehemu rapa na mwana amapiano kutokea nchini South Africa Costa Titch, ambaye tarehe 11 March mwaka 2023, ripoti za mwanzo zilisema kwamba Costa Titch aliweza kufariki akiwa kwenye stage kwa kuparalyze, yani alikuwa na ugonjwa wa kifafa kwa mujibu wa taarifa zilizotoka kutokea kwa Costa Titch. Sasa hizo taarifa watu wengi ambao walikuwa wamfahamu Costa Titch kwenye upande wa ugonjwa huo ama maradhi hayo walikubaliana nao kwa kusema kwamba labda kweli familia inafahamu kwamba Costa Titch alikuwa anaumwa hivyo, na hicho kilichotokea basi kimetokea, tukubaliane na hichi. Costa Titch aliweza kuanguka kwenye jukwaa alipokuwa akiperform kwenye show moja huko nchini South Africa, na pale pale baada tu ya kuanguka aliweza kupoteza maisha yake akiwa kwenye stage. Sasa taarifa mpya zimetoka siku ya jana baada ya akaunti ya Costa Titch mwenyewe kupitia Instagram, kwa sababu hii account bado inaongozwa na familia pamoja na management ambayo ilikuwa inamsimamia Costa Titch kwenye mziki wake. Hii ni posti ambayo nadhani mmeshasikia sana watu wameongelea kuhusiana na hii posti ya mama wa Costa Titch ambayo aliipost kupitia page ya mwanae, ambaye alisema kwamba hakubaliani na hichi kitu ambacho kimetokea na ameahidi kwamba yoyote ambaye ama kuna lolote limetokea ama lolote lililotokea kuhusiana na kifo cha mwanae atajua tu. Aliandika kwamba I promise you my son that I will not rest until I find out what happened. Yani nakuahidi mwanangu kwamba sitopumzika mpaka nijue ni kitu gani ambacho kilikukuta ama kimetokea ambacho kimesababisha umauti wako. Sasa hizi ni taarifa ambazo nadhani utakuwa umezisikiliza, lakini nimejaribu pia kuangalia comments za mashabiki wa marehemu Costa Titch. Wameweza pia kuongea kitu kuhusiana na hichi ambacho mama yake na Costa Titch ameweza kukiweka wazi kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Costa Titch. Watu wengi wamekuwa pia na mawazo tofauti na kusema kwamba kile kifo cha Costa Titch kilikuwa sio cha halali kabisa. Yaani mtu hauwezi ukaumwa kifafa alafu ukafa namna ile pale jukwaani. Na kama unakumbuka pia sisi tulishapiga story na moja kati ya madaktari ambao walituelezea. Kama hujaitazama hiyo interview unaweza kaitazama kupitia akaunti yetu ya Bongo Plus TV. Yule daktari alisema kwamba kifafa hakiwezi kukuua, umeona, ghafla kama vile. Kifafa kingeweza kumuua lakini kwa process, yani kwa procedures. Asingeweza kudondoka kwenye jukwaa alafu akafariki pale pale. Na wengi wakasema kwamba labda alivyoanguka alianguka vibaya, akaweza kujipigisha shingo ama kichwa kilichofanya umauti wake utokee kwa pale. Lakini taarifa hizi za mama yake zimekuja kushtua watu wengi na kusema kwamba kweli kile kifo sio cha halali. Sasa nitakusomea baadhi ya comments za watu ambao wamejaribu kuweka nao mawazo yao kuhusiana na kile kifo cha Costa Titch. Mmoja anasema kwamba what if Costa Titch knew some about AKA situation, then they got him out of the way before he could say anything. Huyu anamaanisha kwamba kwa sababu Costa Titch pamoja na AKA walikuwa na ukaribu, labda Costa Titch alikuwa anafahamu kuhusiana na situation ya AKA, yani lile shambulio lililofanya AKA aweze kupoteza maisha. Anasema kwamba lazima labda huyu alikuwa anafahamu kuhusiana na situation hii, I mean ile, yani watu waliokuwa wamepanga ile mashambulizi kwa AKA. So aliona kabla huyu jamaa hajaweka wazi kuhusiana na kitu ambacho alikishuhudia kwa AKA, wameamua pia kumuondosha mapema ili asiongee kile kitu ambacho labda anakijua kuhusiana na kifo cha AKA. Na kama unakumbuka pia Costa Titch ni mtu ambaye alihuzunika sana kwenye upande wa taarifa za kifo cha AKA, na aliweka pia kupitia ukurasa wake wa Instagram malalamiko mengi na kusema kwamba haamini kitu ambacho kimetokea. Sasa huyu ni shabiki tu na haya ni mawazo yake. Yanaweza kawa pia ana kitu ama anaweza kawa ni thoughts tu ama unasema vitu ambavyo vinafikirika. Mwingine amesema kwamba I have never believed he collapsed and died just like that. No, no. Something he ate or drank before the show. Huyu anaitwa Chris anasema kwamba yeye pia hakuamini kwamba jamaa amecollapse ama ame paralyze tu pale pale ghafla na kufariki. Lazima kuna kitu ambacho alikuwa amekula ama amekinywa kabla ya kupanda kwenye stage. Ina maana kwamba lazima kutakuwa kuna mpango uliofanyika nyuma ya pazia kuondoa uhai wa Costa Titch.
Huyo hakubaliani kabisa na kitendo cha kuanguka na kufariki kwenye stage. Mara kadhaa tunaona hivi vifo vinatokea, lakini vinakuwa na sababu maalum kwamba jamaa alikuwa amezidisha labda madawa ama jamaa alikuwa labda amejibusti na kitu fulani, lakini kwa Costa Titch ilikuwa ni tofauti kwa sababu ilitokea ghafla sana bila kuwa na reason ya muhimu, tofauti na ugonjwa ambao waliuweka kama kitu ambacho kimemuondoa. Mwingine alisema kwamba Costa Titch was poisoned by someone close to him who was with him. Ana maana kwamba Costa Titch alikuwa amewekewa sumu lazima, na aliyemwekea sumu anajua ni mtu alikuwa karibu naye na alikuwepo naye pale. Ina maana huyu mawazo yake anasema kwamba Costa Titch lazima alikuwa amewekewa kitu kwenye chakula ama kinywaji ama labda hata kwenye hewa, kwa sababu sumu sio tu kwa sababu ule ama uweze kuinywa, labda pia kupuliziwa hewa kwa muda fulani. Sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa sana, mtu anaweza kupulizia sumu sasa hivi alafu ukafa hata kesho huko, kupoteza tu ushahidi ama sehemu iliyokuwepo iweze kuonekana labda ilikuwa ni kitu kingine cha tofauti. So yeye mawazo yake ni kwamba lazima Costa Titch alikuwa amefanyiwa kitu tofauti na huo ugonjwa. Lakini pia kama unavyofahamu, sio kila mmoja atakubaliana na matokeo ya kifo, ama sio kwamba wengi wakisema kwamba sio kifo cha kawaida, basi kuna wachache ambao nao pia watawafuata hao ambao wamesema sio kifo cha kawaida. Wengine wanasimama kwenye misimamo yao kwamba kile ni kifo ambacho mtu yeyote anaweza akafa, sio kwa sababu amekufa Costa Titch basi kinakuwa kama ni kifo ambacho sio cha kawaida. Mmoja amecomment na kusema kwamba African parents still think death does not happen naturally. God gives, I mean, God gives and only he have the right to take the life. The all words say he collapsed on stage. Does it have to be juju or an artificial death that you have to investigate till now? What does postmortem say? We should learn to accept death naturally, that every living thing will eventually die. Akiwa na maana kwamba bado haamini kwamba baadhi ya wazazi wa Kiafrika hawaamini kuhusiana na kifo ambacho Mungu amepanga. Kama Mungu ndiye anatengeneza uhai, ndiyo mtu ambaye anachukua uhai pia. Kwa hiyo wasiamini sana kwenye juju sehemu nyingine, kwa sababu hichi ni kifo ambacho hawataki kukuchunguza sana, kwa sababu imefahamika kwamba amekufa kwa kucollapse kwenye stage kwa ugonjwa ambao alikuwa nao. So yeye anashangaa kwamba watu hawakubaliani na kitu ambacho kimemkuta Costa Titch. Anasema kwamba kila kiumbe hai lazima kitakufa, kwa hiyo sio kitu ambacho watu wanatakiwa kushangaa sana. Haya ni mawazo ya Allen, I mean Paulis, ambaye yeye amecomment, ni mawazo yake pia. Wewe kama utakubaliana naye basi utaniambia kwenye comment hapo kwamba yuko sahihi ama inakuwa vipi. Mwingine anasema kwamba mama, najua umehuzunika sana, huyu Mtanzania sasa anasema najua umehuzunika sana, lakini tukubaliana mapenzi ya Mungu. Kama kifo kilifika kwa Costa Titch basi kimefika na kimemchukua, tuendelee kuangalia mambo mengine. Huyu ni kama vile anaona kama lililotokea limetokea, tumwachie Mungu, lakini mama anaonekana bado hajakubaliana na hicho kitu. Mwingine ameandika it will help, I won't return, I am back, we know it. Inaumiza, lakini hichi kifo kwa kweli sio cha halali. Umeona, kifo cha ghafla sana. Huyu ni mawazo yake. Mwingine kwamba let's work together to find out the truth. We should start with looking at the people he was with that night. Anasema kwamba lazima tushirikiane kwa pamoja, tuangalie ni kitu gani ambacho kilimuondoa Costa Titch, na tuanze kuangalia wale watu wa karibu ambao walikuwepo naye siku ile ambayo alipatwa na tukio, yani usiku ule wa show. Kwa wale watu ambao walikuwepo naye karibu, basi waweze kuchunguzwa na inawezekana wabananishwe, waseme ni kitu gani ambacho wanakifahamu nyuma ya pazia kuhusiana na hichi kifo. Mwingine ameandika mom, we just know that it hurts a lot, but prayers for the families and rest in peace Costa Titch. Huyu amemwombea mama kwa kusema kwamba anajua inaumiza sana, lakini anaombea familia yake, lakini pia roho ya Costa Titch iweze kupumzishwa mahali pema peponi. Mwingine anasema kwamba we should know about the, I mean, this is not natural cases. This is made by some people. Anasema kwamba hii sio kesi ya kawaida, yani sio kesi ambayo inatokea naturally. Hii imepangwa, imetengenezwa na watu, lazima tujue kitu gani ambacho kimeendelea.
Na wewe pia nataka uniambie kwa ukaribu ama kwa experience yako, unahisi hii inaweza kawa ni kitu ambacho kimetokea tu accidentally, yani kwamba mtu alikuwa anaumwa akafariki pale pale kwenye stage, ama unahisi pia ni mawazo kama haya washikaji wanaoyatoa yako sahihi? Watu wengi sana wamecomment, by the way siwezi kumaliza watu wengi, lakini wengi wanahusisha kwamba inawezekana Costa Titch aliwekewa sumu na watu wa karibu, na kama aliwekewa sumu basi itakuwa ni kuhusiana na wivu wa kimaendeleo, kwa sababu Costa Titch alikuwa anafanya vizuri sana. Wengine wanasema kwamba labda Costa Titch alikuwa anafahamu kuhusiana na ukweli wa kifo cha AKA, na wale watu ambao wanajua Costa Titch atakuwa anafahamu wamemuondoa mapema ili asiweze kuongea ama kuweka wazi kitu gani ambacho anakifahamu kuhusiana na kifo cha AKA, kwa sababu vifo hivi vimeongozana. Baada ya kifo cha AKA ambacho tunafahamu kilikuwa ni kupigwa risasi, yeye amekuja kufa kwa mtindo mwingine wa kitofauti sana na hawa watu walikuwa karibu, so labda inaweza ikawa ina make sense. Wengi wamezidi kucomment, lakini mawazo makubwa ni hayo ambayo nilisema pia nikusogezee wewe, alafu pia utoe ushauri wako. Unahisi hichi kifo kinaweza kawa ni cha halali, na mama anasema kwamba akubaliani nacho na hawezi kupumzika mpaka afahamu ni kitu gani ambacho kimemkuta mwanae mpaka kile kifo cha ghafla kimeweza kutokea. So mimi pia nitakuwa nasubiri kwa hamu comment yako nijue wewe una mawazo gani kuhusiana na hichi kifo cha ghafla cha Costa Titch ambacho kilitokea March 11. Kupitia akaunti yetu ya Bongo Plus comment section, hapo ndo sehemu pekee ambayo unaweza kudondosha comment yako. Nikupe taarifa kama ulikuwa ufahamu, Costa Titch alifariki akiwa na miaka 28, akiwa pia amezaliwa 1995 tarehe 26 Januari. So ameondoka kwa umri mdogo sana ambao watu wengi walikuwa hawajategemea kumpoteza Costa Titch kwa umri huu hapa. By the way, ni kijana ambaye alikuwa ashajipata kwenye game, lakini watu wamemfanyia ubaya, ikatokea kutokea. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for watching, thank you for subscribing. Comment yako ni muhimu. Peace.